Kazi ya kwanza ambayo ameileta kwenye maisha yetu, ambayo amekuja kuipanda katika maisha yetu, ilikuwa ni kuleta uhai wa Mungu asili aupande katikati yetu sisi, ili tuweze kumwabudu kweli. Na ili ufanikiwe uyapate maisha ya Mungu mwenyewe, palihitajika mtu mmoja atoe kafara maisha yake, imwagike damu ili iondoe kila kazi ya ibilisi shetani katika maisha yako, alafu upandikizwe upya kwenye chombo kipya kabisa ambao ni Yesu Kristo, uitwe mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie leo ninachokiamini na uhakika nacho ni kwamba ninachokufundisha leo kibebe, alafu kiishi leo, usirudi nyuma tena, usitazame ulikotoka tena. Leo nataka ukitoka hapa una mwanzo mpya na umeanza maisha mapya, sababu iko damu ya agano ambayo imemwagika msalabani, ambayo imekuja kuondoa utu wa zamani na utu wa kale. Tumefutiwa kila ambavyo tulikuwa tunaviishi, hata vingine ambavyo hatuvijui havitaki kujulikana sasa hivi, kwa sababu we are free. Sika nimeongea na mtu hapa.
Yes.
We are very free kabisa, hatuko kwenye deni lote. Na kama unajiona kwenye deni, wewe ndio una shida. Yesu alishamaliza, na it's you to enter there kwenye hicho alichokifanya. Ukiishi kule,